Naibu Rais Kithure Kindiki hii leo alizuru katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kukagua utekelezaji wa mfumo mpya wa afya ya jamii maarufu kama SHA. Kindiki aliyeandamana na viongozi tofauti alisifia mpango huo akionekana kumpongeza rais kwa hatua hiyo aliyoitaja kuwa muhimu nchini. Kwa mujibu wa Kindiki, mpango wa SHA umerahisishia kina mama mzigo wakati wa kujifungua, kwani malipo yanaweza kufanyika kupitia mpango huo.
It is the intention of government to make sure that every Kenyan accesses medical services, that every Kenyan accesses healthcare services. It is now 2 months plus since we started out the registration rollout. The numbers are picking up, but they are not good enough. We want to urge every citizen of Kenya to register under the Social Health Authority. The claims, many of them have been paid for under SHA, except where there are small, small administrative issues. I think that bit is okay. But the facilities, many facilities are still having a bit of issues because of the historical debt accumulated under the NHIF. That historical debt, the government is also trying to offset incrementally because, again, the resources may not be enough for us to do everything at once. So we are committed to deliver this program.